Utanilipa lini kwani? Unitambulishe nijulikane na mimi nani? Mamangu nimtoe domo aje da, japo ni mlemavu, wendo utafanya apande thamani. Nisiongee sana, mdomo ni upige zipu, naisi wanafly kona naishia kwenye clip. Mbona wanatoka mi sitoki, nipe jibu. Mziki kuna mahali nakosea utaratibu.
Oya, mambo vipi MGOGO Classic?
Jina Sasa vipi?
Fresh kabisa. So now tupo EneahTV, tupo live.
Ndio.
Yeah, so nimekupigia simu tupige story mbili tatu.
Ndio kaka.
Sasa sijajua kama utakuwa upo comfortable au wewe unasemaje
Ya, niko poa kabisa kaka, hapa niko fresh, ndio nilikuwa nasogea eneo zuri kidogo hapa.
au sio?
Ya, sasa hivi niko fresh kabisa.
Ah, okay. Okay, EneahH Media ambayo tupo Mbeya leo tukasema tupige story mbili tatu na MGOGO Classic na baadhi mashabiki mbalimbali pia wali request iko kitu kifanyike. So yeah, so leo tukasema tukipiga story mbili tatu, kuna vitu vingi sana mashabiki wako walikuwa wanataka wajue kuhusu wewe.
Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza kabisa, kuna baadhi ya mashabiki nimekutana nao wanauliza hivi, kuna mashabiki nasikia wanasema MGOGO Classic yule jamani Mgogo ndo maana akawa anajiita Mgogo. Yaani asili ya jina MGOGO Classic ilitokea wapi?
Asili ni kweli ni mimi ni Mgogo, asili imetokea kutokana na ugogo, lakini sio kwamba eti nilipendaga kujiita Mgogo. Mgogo.
Yeah,
Ilikuwa imetokana na street kwamba the way ambavyo nilikuwa nimekuwa wakati nimeanza game mziki, wakati natafuta jina sina jina lolote.
ndio ndio.
Kwa hiyo unakuta naimba nyimbo afu sielewi, maana najiita Bora MC, maana najiita Kwa. So watu wakawa wanapenda kuniita Mgogo. Ah, we Mgogo, umesikia nyimbo ya Mgogo? Kwa sababu nilikuwa yani sieleweki ninatumia jina gani. Kwa watu wakawa wanataja kabila langu kwa sababu walifahamu jina. Kwa baada ya hapo ile ikawa imekuwa imekuwa imekuwa, baadaye nikaona sasa hili niibadilishe kwa sababu watu washazoea.
Ndio ndio.
Ili niibadilishe na mimi nishaitumia tayari ishazoeleka.
Yeah.
Acha niongezee classic. Niwe Mgogo lakini niwe classic kwa sababu unajua watu wengi sana waga wanapenda kututania wagogo omba omba. Kwa hiyo unakuta nilivyokuwa najiita Mgogo bila classic, nikawa Mgogo, gogo omba omba utani na nini. Sasa mimi ile naona miausho bwana. Inabidi niwe Mgogo lakini classic. Au Mgogo wa kwanza kumiliki jicho la
Ah, kwamba ile kuepuka ile Mgogo ombaomba, kwa hiyo ukaijiita MGOGO Classic.
yeah.
Ah, na manake Dodoma ndo home kabisa.
Ya, Dodoma ndo nyumbani kabisa nilipozaliwa. Nimezaliwa Mpwapwa hapo, nimekulia Kibaigwa, nimekaa kote Majengo kabisa.
Yeah. Na kwenye swala labda ya elimu yako labda.
Elimu yangu mimi nimeishia kidato cha 4.
Ah, sawa sawa. Na yani kwenye swala sanaa ulianzaje anzaje? Yani ilikuwaje kuwaje mpaka ukaja kujua labda una kipaji na vitu kama hivyo?
Mimi ni mama yangu ndo ambaye aliweza kunifanya mpaka nikawa na feeling na masuala ya talent, kwa sababu mama yangu aliweza kunifundisha uigizaji, kwa sababu alikuwa anapendaga sana zamani, alikuwa akitwanga pepeta kitambo hicho.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Kwa yeye damu yake ndio ilikuwa damu ya sanaa ambayo yani baada ya kuzaliwa nikawa kama nimemlisi yeye. Unajua kwa akawa ananishika mkono ananiambia hivyo, kwa nikawa yani kuna kipindi nilikuwa naigiza hivi nalialia, yeye ndo alinifundisha ile idea ya kulia.
Ndio ndio.
Alikuwa nikitaka niende kwenye banda la movie
Ah, ile kwenye Take It Easy umelia pia.
ya umeona, kwa hiyo imekuwa simple sana, ni vitu vingi ambavyo kanitengeneza yeye.
Ah, kwa hiyo kumbe ulianza, yani in short ni kwamba sanaa ilikuwa damni tu.
Ya sanaa ipo kwenye damu kitambo sana, yani nimeanza niko mdogo na miaka kama 10 hivi au 10.
Ah. So Mgogo kwenye sanaa of course toka miaka 10 manake mpaka sasa hivi kuna namna labda mwanzoni ulivyoanza labda ulikuwa uja kwa sababu ukizungumzia MGOGO Classic ni msanii ambaye tunaweza tukasema yani kwa Tanzania ana kundi la mashabiki wake, yani kwa namna yake au kwa nafasi yake ameshajulikana katika nchi yetu ya Tanzania. So kuna labda kwenye kipindi chote hiki cha sanaa, labda changamoto ipi ambayo labda ulishawahi kukutana nayo ukatamani labda kuacha sanaa?
Yani, changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi. Nishafukuzwa sana kwenye mastudio, Nishawahi kwa sababu katika hustling, kwa sababu nilikuwa nimeanza na clip na kutokana na hali yangu ya maisha sikuwa na uwezo wa kwenda kulipia 200,000 studio ya kurekodi.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nikijikusanya najikusanya, nakuta najikusanya, labda nimepata 150,000, 200,000, nimeingia studio, nimempa producer anifanyie kazi, na ndo kazi ya kwanza naitegemea.
Ndio.
Watu TikTok wananisumbua, wanahitaji niachie nyimbo, wamechoka clip, alafu nakuta nafanya producer shakula hela, baadaye unaenda mara data imefutika, mara turudie kurekodi, mara tufanyaje, anatengeneza njia ndefu ili aendelee kupata hela za umeme.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku ile ilikuwa inanivunja sana moyo. Kwa hiyo nikaona ngoja ni pause, nisiachie nyimbo alafu nifanye clip peke yake, kwa sababu nilikuwa nimefikia tu ya kukata tamaa, unajua, kwa sababu ukiangalia sina kazi nyingine zaidi ya mziki, nategemea mziki, kuandikia watu, kuimba mimi mwenyewe pia, kufanya hivyo clip TikTok, kuimba maisha ya watu, kuwaimbia watu katika siku zao muhimu, kama ni birthday, kama ni wapenda nao kwa majina TikTok, kwa naingiza chochote kitu, maisha yanaendelea.
Ah, yeah. Yeah.
So baada ya hapo ndo nikaona sasa hapa ngoja ndili na clip tu.
Ndio.
Kwa nikadili na clip, sijaachia nyimbo, naona ndo nimekuja kuachia nyimbo jana.
Yeah. Ah, ja bless. Sio hivyo?
Yeah, Jabes.
Okay. Okay, tumalizie hapa. Umezungumzia kuhusu kuandikia watu. Means kuna wasanii wakubwa ambao labda ambao umeshawaandikia kazi.
Yeah, wapo ni wengi.
Ah, sawa sawa. Okay, ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 9 2022, kuna clip uliposti Instagram ambayo pale kulikuwa kama kuna ile cover kama ya Wasafi fulani imeandikwa Mgogo Classic kusign WCB, msanii pekee wa hip hop kusign Wasafi. So na wewe pale ukachanachana kuonyesha kwamba ni kitu ambacho unapenda sana, labda ni kama ndoto yako siku moja labda Diamond akusign pale Wasafi. Ni ndoto yako pia?
Yeah, ilikuwa ni ndoto yangu na ni jambo ambalo sikuwahi kuliongelea wala sikutaka kuliongelea kutokana na hali halisi iliyotokea, lakini ilikuwa ni issue serious, ilikuwa ni issue serious sema katika safari, unajua siku zote maadui hawakosi.
Ndio. Ndio.
Kwa kunaweza kuwa kuna mtu ambaye anakupambania ili iwe, afu kuna mtu anakupambania ili isiwe, au kuna mtu anakupambania ili iwe, afu kuna watu wanakupambania ili isiwe. Kwa hiyo unakuta maadui ni wengi kuliko watu ambao wanahitaji wao ufike sehemu fulani. Ile ilikuwa ni issue ya kweli na nilikuwa nimechekiwa kweli na Wasafi. Kuna mtu alinicheki, siwezi kumtaja.
Yeah.
Ikabidi tukamiti, akaniambia hapa kuna nafasi, mimi nimeona wewe unafaa kwa sababu una kitu, acha nikupambanie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, kwa sababu hata Diamond na watu wengine washakuzungumzia vizuri sana na wanakuona na everyday wanaamini kwamba kuna siku utafika mahala fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sasa baada ya kuniambia vile na nini, kuna siku na nini, ndio mwisho wa siku cover, kuna watu wakavujisha cover kabla sisi, yani ile cover ilikuwa inatengenezwa hapo ofisini kwao, basi kuna mtu nahisi alienda akamchukua ile cover, amevujisha, ameposti, ikaja ikaonekana kama mimi ndo nimeiposti ile cover nini.
Ah,
Kwa hiyo nilichokifanya nikaona sio kesi, kwa sababu akaunti yangu ilihakiwa.
yeah.
Kama unakumbuka, kuna kipindi fulani akaunti yangu ilipotea ikarudi.
Yeah, of course. Yeah.
Baada ya kupotea ilibadilishwa jina na huyo mtu ndo aliupload ile cover.
Ah. Sasa na ile video clip ambayo ulikuwa unaimba,
Sasa kilichotokea ni kitu gani unajua?
yeah,
Yaani ile ilikuwa imeandaliwa, lakini sio kwamba nilikuwa nimepanga ni, yani haikuwa wakati wake sahihi.
uiposti vile na cover.
Yaani
Uli
ile ni issue ambayo ilikuwa ipo secret, ila kuna mtu akawa ameichukua akaivujisha.
ah,
Baada ya kuivujisha na ni wa pale pale ofisini. Kwa hiyo mimi nikahisi labda ni wao wao, kwa haina shida, na mimi nikaikazia. Lakini mwisho wa siku sasa
yeah.
kuna watu baadhi wakawa wamekunja baada ya kuona kwamba kama vile mbona dogo ametangulia kufly sana, amevujisha issue ambazo labda walikuwa wamepanga wao waandae iwe kama trending au iwe aje na nini, lakini unajua kwa mwisho wa siku
Ah. Oh, ndo vitu kama hivyo vikatokea.
vitu kama hivyo vikatokea, lakini sio mbaya pia, kwa sababu jambo lilirudi, mambo yakawa sawa. So lakini haikuwa tena mchongo wa kusainiana, lakini ilikuwa mchongo wa kusapotiana. Kama umeona kuna interview nimetoka kufanya juzi kati hapo ya Limisa,
Yes. Ile umeenda na Leifa.
ya nilienda na Leifaba.
Ah, okay. Okay.
Yeah.
Okay. Kama ipo ipo tu bro. So kama siku moja ilipangwa, naamini kama wewe kuingia Wasafi, mimi naamini itatokea tu. So tukiachana na stori hizo, tukija kwenye nyimbo yako mpya ya Jobless ambayo mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye mtandao wa YouTube kama jana saa 2 saa 3 hivi uliupload.
Ndio.
Yani Jah Bless ulikuwa kwenye condition gani au ulifikiria nini kutoa nyimbo kama huo? Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo umeviongea katika Jah Bless. Labda ulikuwa kwenye situation gani au kuna vitu gani ambavyo ulivifikiria vikakupelekea kutoa nyimbo kama huu?
Unajua hii nyimbo sio nyimbo ya useme ya kuifikiria labda nilifikiria nimefanyaje. Hii nyimbo ni ambayo ni true story of my life.
Yeah.
For my life.
Yeah.
Yaani ni story ya kweli kabisa ya maisha yangu.
Yeah.
Kwa hii nyimbo ni freestyle mwanzo mwisho, na ilinikuta nilikuwa niko na feeling tofauti, nilikuwa nipo kwenye wakati ambao mgumu kwa kweli, mpaka kuingia kuifanya hiyo, kuingia studio kuifanya hiyo nyimbo nimefanya kwa feeling sana kiasi kwamba sikuiandika kwa kweli. Mwenyezi Mungu shahidi.
Ah. Kwa yani umefanyia studio.
Unajua, kwa baada nimefanya studio, yani nienda kufanya studio. Kwa hiyo yani ni nyimbo ambayo inahusu maisha yangu kabisa, yani kiukweli kabisa.
Ah. Kwa sababu
Ambayo mimi mwenyewe siwezi, yani siwezi amini kama leo, yani leo nimejaribu kuisikiliza mara ya kwanza, lakini nimeshindwa kuendelea kuisikiliza kwa sababu nikisikiliza najikuta nalia, yani nashindwa jinsi gani ya kufanya, yani sielewi mwenyewe, naona kama nashindwa kuisikiliza.
yeah, of course, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye hii Jah Bless verse 2 dakika ya 2 sekunde ya 10 umeongelea kitu fulani.
Inanichoma sababu inahusu maisha yangu yani.
Sasa kabla sijataja huo mstari, nataka nikuulize, Dayoni mwanao ambao labda mlikuwa mna hustle pamoja kwenye kipindi hiko, labda kabla hamjajulikana kabisa.
Ya, ndio.
Kwa sababu kwenye verse 2 hiyo, kwenye hiyo dakika ya 2 sekunde ya 10 kuna mstari unasema watu wanauliza mbona Mgogo umeganda, tunaona wenzako akina Dayo wanapanda. So manake kwa namna moja au nyingine kwamba Dayo alikuwa ni mwanao. So watu kama wanauliza maswali kama hayo, kwanza tukija katika reality ni kweli kabisa watu wanauliza maswali kama hayo.
Ya, ni kweli, ni kweli. Comment nyingi ukiona zipo, kuna clip baadhi nilipost, kuna clip nilipost niko na Dayo, niko na Chana, ukiangalia mule kuna comment zipo nyingi sana, kuna comment yani watu wengi sana wanaongelea hilo swala, wengi sana, kwa sababu washe kuona tuko pamoja na nini. Sasa wanaona mbona kama vijana wenzake wengine wanasogea, wakina Lawrence wakina nani, mbona yeye kama yuko pale pale. Kwa sababu maswali yanakuwa yako mengi sana, lakini walikuwa wanamface sana Dayo kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanatamani nifanye collab na Dayo.
Sawa sawa.
Yeah.
Pia of course umetuambia sanaa kama sanaa uliingia toka miaka 10, japo sijajua kwenye hizi clip kujirekodi na vitu kama hivyo ulianza ukiwa na umri gani, lakini tukizungumzia kwa namna moja au nyingine, toka umeanza kujirekodi au toka at least watu wameanza kufahamu kama Mgogo Classic toka TikTok, kwa sababu najua wewe nilikujua toka upo TikTok huko, safari yako ilianzia huko, toka jina lako at least limeanza kukua, labda sanaa imekulipa kwa namna moja au nyingine.
Bado haijanilipa, yani sana naidai sana, naidai kwa asilimia kubwa, lakini pia mimi naona kwa nafasi nyingine imenilipa, lakini bado naidai pakubwa sana, yani kwamba mimi na deni nayo. Ilichonilipa imenilipa labda kufahamika, kuaminika kwa watu, kujulikana, kwa sababu pia kupitia kujulikana ndo napopata kazi, labda ya kumwandikia mtu, nimepata 150, 200 chakula, maisha yanakuwa yanaendelea, nimepata kihela cha kuingia studio kurekodi, au mtu kanitaka mwanangu, tunafanyaje? Oya, fanya hivi basi, ishi na hiyo, ingia studio record na nini, tunajua.
Yeah.
So kwa staili hiyo kwa imenipa, lakini bado naidai sana kwa sababu ninatumia nguvu nyingi sana tofauti na kile ambacho kinapatikana.
Okay. Kwa sasa hivi nataka nikuulize swali ambalo labda linaweza likawa ni sensitive kidogo. Maza ni mlemavu?
Mamangu ni mlemavu ndio.
Pole sana, pole sana bro.
Shukrani.
Ya, kwa sababu kuna mstari ukijaribu kuangalia kwenye verse 1 sekunde ya 54 ulijaribu kuongelea hilo swala kwamba mziki utanilipa lini, kwani unitambulishe nijulikane na mimi ni nani, mamangu nimtoe dom aje da, japo ni mlemavu, huenda utafanya apande thamani.
Asante sana.
Yeah, so nilivyoona huo mstari nikajaribu kuimagine kwamba ni moja ya mstari ambao umeuimba katika feelings za juu sana bro.
Ndio. Ni kweli.
Yeah, okay. So swali lingine pia fans zako wanataka wajue sasa Jah Bless video inatoka lini?
Jah Bless video nadhani nipo katika kwa sababu mpaka sasa hivi hapa nadhani napambania masuala ya location na nini, lakini Ramadhani ikiisha Nasubiri Ramadhani. Ramadhani ikiisha nadhani itakuwa ndo vyema niachie, lakini iko katika maandalizi, yani waamini kwamba ipo video, ipo ya Jobless na ni video kali sana na imekaa kiukubwa zaidi. Kwa nimetanguliza audio ili tuendelee kuburudika wakati huu mwezi unaendelea kwenda, kwa sababu pia si nyimbo ya maadili mabovu, ni nyimbo ambayo unaweza ukaisikiliza hata kama umefunga, unaweza ukaisikiliza. Kwa hiyo si vibaya kuiachia kwa wakati huu audio, watu waendelee kuisikiliza, alafu nije niachie video baada ya Ramadhani kuisha.
Na swali lingine ambalo la uchokozi kidogo nimelipata kwa mashabiki, kuna moja ya shabiki aniuliza kama utaongea na Mgogo basi uliza, na hata wenyewe nasikia nahisi sasa hivi atakuwa anakusikiliza kwamba muulize kuhusu Leifa. Leifa ni dada yake, ni nani yake? Yani sometimes tunakuwa kama hatuelewi, sometimes anamuita baby, sometimes ni mdogo wake, ni nani yake. So leo nikasema haina shida, nikipata nafasi ya kuongea na Mgogo nitamuuliza afu yeye mwenyewe aweke wazi hiyo kitu.
Okay.
Yeah.
Unajua sijawahi kulizungumziaga hilo swala wala yeye Leifaa kwa hiki kulizungumzia hilo swala, hata Wasafi pale unao tulishindwa. Unajua kuna kitu ambacho kipo sasa, watu unaweza nadhani wewe utakuwa unanielewa nitakachokimaanisha, labda kwa mtu mwelevu atanielewa.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kuna watu ambao wakijua yeye ni jinsi ni nani kwangu, wanaweza wakapunguza kitu fulani au wanaweza wakaongeza kitu fulani. Yaani nakwambia hivyo kwamba kwa mfano nikisema Leifaa ni dada yangu, sawa, wale watu ambao walikuwa wanapenda clip kwa sababu walikuwa wanahisi sisi ni watu wenye mahusiano wataacha kuzifuatilia, ushanielewa?
Ndio. Ndio. Yeah.
Pia kutokana na wao hawajui mimi labda nipo kwenye mahusiano mengine na watu wengine, naweza nikasema labda Leifaa mpenzi wangu, ushanielewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna watu pia wakanimove au wakamove Leifaa au katika chochote kutokana na hilo. Kwa hiyo bado hatujawahi kuzungumzia sisi ni wakina nani, kwa sababu tunahofia kuwakosa watu wa pande zote mbili, kwamba tukose upande mmoja tu na upande mmoja. Kwa hiyo nadhani baada ya safari yetu kufika mara fulani, kuna siku tutaliweka wazi.
Kwa hapo nimekuelewa. Hiyo ni kwa ajili ya brand zaidi na vitu kama hivyo, kwa ajili ya kupushiana na vitu kama hivyo.
Ndio.
Okay. So swali langu la mwisho ni kwenye video zako mbili ambazo ulitisha sana. Kuna video ya Take It Easy pamoja na Mbwa Mkali. Nimeona pale kuna director wetu wa kutoka Mbeya ametisha sana mule Toshi. Toshi ulikutana naye vipi?
Yeah.
Toshi ulikutana naye vipi? Unajua wewe, sijajua zile video kwanza ulishutia Dodoma au ilikuwa Dar kule?
Hiyo tumeshutia daa, hiyo tulizishutia daa.
So Toshi ulikutana naye vipi? Yaani from Mbeya to Dar es Salaam na vitu kama hivyo.
Yeah, ilikuwa from there to Dar es Salaam. Yaani unaweza mimi na Toshi ni mwanangu sana, Toshi mwanangu sana, alikuwa ni tokea kitambo, unajua naanza ni bro ambaye alikuwa ananiona, na baada mwanangu, sasa unakaza sana, naomba Mungu siku moja nibariki nikiwa fresh, tukikutana nitakupigia hata kichupa, unajua. Alafu na mimi hapo ndo najitafuta na nini, sina habari kitambo kabla hata sijatoa Sisikii ngoma yangu ya kwanza. Baada ya kuja kuitoa Sisikii na kuendelea, tukawa tunawasiliana, lakini kutokana na umbali na maharakati na ugumu wa maisha tukawa tunashindwa kumiti.
Ndio.
Lakini Mungu si Asumani, kuna siku tu bro akanicheka akaniambia, bwana mimi nakuja da, nakuja kukubless afu napita hivi. Kweli ikaja sija kusema kwa Mwenyezi Mungu sikuwahi kumlipa Toshi. Toshi sikuwahi kumlipa.
Pole.
Yaani ni bro ambaye aliamua kunisupport, akatumia gharama zake, akaja tukafanya kazi hivyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni kuanzia gharama za video, yani kila kitu, vifaa, kila kitu.
But kuna huko ya vifaa kila kitu, ya kuna vitu baadhi ambavyo tulisaidiana na nini hivyo vingine vya kawaida, lakini yeye kama yeye useme tu labda ni kumlipa, hapana. Yaani na hata kama nilimlipa basi ni kiasi ambacho si sahihi kumlipa kwa kitu alichonifanyia, kwa sababu ogopa sana mtu anatoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya mtu fulani ambaye hakuwahi kuonana naye, labda kupitia kitu ambacho amekipenda kupitia huyo mtu. Na kuna madirekta kibao wako hapa Bongo, lakini hakuna mtu ambaye aliwahi kusema kwamba Mgogo njoo bana nikupige chupa, na yuko hapo Bongo anajitafuta, lakini mtu katoka Mbeya, unajua. Na kweli kazi zake zote alizozifanya zimesogea na zimenivusha katika nafasi fulani.
Ya, ni kweli kweli.
Kwa hiyo Toshi namheshimu sana, yani Toshi pia ni director mzuri, yani ni mtu ambaye creativity sana, na kazi zile amezifanya kwa muda mfupi kutokana na uharaka wa safari, lakini zimekuwa kazi nzuri na zipo zimekaa kiufundi.
Manake zote alizipiga kwa wakati mmoja.
Ndio. Kwa maana sipati picha kama angekuwa amepata muda wa kutulia zaidi, labda Au angekuwa na hiyo, ilikuwa kuna baadhi ya vifaa pungufu alitumia tu ujuzi. Kwa hiyo maana ingekuwa vifaa vyote vimetimia afu amepata muda mzuri wa kufanya video, na maana angefanya zaidi ya hapo. Kwa yani bro, I say namshukuru sana, amenisupport sana. Kuna Toshi Chino pia alinisupport sana. Alifanya ilipelekesha.
Ah, sawa sawa sawa, Chino Mtumbadi.
Yeah. Kwa blessing sana.
Ah, okay. So Mgogo, tumeongea vitu vingi sana. So pia muda unaenda pia, lakini ukijaribu kuangalia almost vitu vingi ambavyo vinahusu mziki wako na kazi mpya na vitu kama hivyo tumegusa. So wakati huu hapa nataka nikupatie nafasi, labda ni swali gani ambalo ulikuwa unawishi sana mimi nikuulize afu sijakuuliza. Kwa hiyo nikupatie nafasi, labda kitu gani labda ungependa kuongea mashabiki wako wajue, ungependa labda mimi nikuulize afu kwa namna moja au nyingine mimi sijakuuliza.
Mimi ningependa uniulize nahitaji kuambia nini mashabiki zangu, au unahitaji kuongea nini na mashabiki zangu, japo kwa dakika 2-3 itakuwa poa sana.
Ya. Ah, sawa, haina shida. Wewe unaambia nini mashabiki sasa? Kwa sababu hilo swali nilitaka nifunge nalo, ila hapa nilikuwa nataka nijue kama kuna kitu away from, kwa sababu hiyo swali ni constant. Lazima ningekwambia tu mwishoni ninapofunga interview ningekwambia unaambia nini na vitu kama hivyo labda, unaona. Ila kwa sababu hamna, naweza nikakujia tu hiyo ruhusa ugo ahead.
Okay, shukrani.
Yeah.
Kwanza kabisa nawapenda sana mashabiki zangu, pia nashukuru kwa kunisapoti mpaka hapa nilipofikia.
Yeah.
Japo nyimbo ya Jobless watu wengi sana wanaona kwamba kama vile nalaumu Mwenyezi Mungu ai sifiki. Sio kwamba nalaumu sana, ndio maana unaona kuna mstari ambao nimesema kwamba Mungu ndo anapanga leo wewe kesho mimi, kwa hiyo nasubiri kwanza.
Yeah.
Sio kwamba nina haraka, hapana, nasubiri kwanza, lakini naimba kutokana na sometimes kama mwanadamu kuna wakati unafikia unakutana na vitu vingi na vitu mbalimbali ambavyo unakuwa na kitu fulani kinakuwa kama feeling fulani inakuwa sio nzuri.
Yeah.
Sasa unakuta nikiwaga katika hiyo hali naweza nikamalizia hasira booth kwenye studio nikarekodi, roho yangu ikatulia, maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo baada ya hapo niliamua kufanya hiyo nyimbo Jobless kwa sababu inahusu maisha yangu na nini. Sio kwamba eti nimefanya ndo nime give up, hapana, bado naendelea na safari, na kitu ambacho nilikuwa na surprise ni kwamba najua wamechoka kuona clip, wanatamani kuona naanza game rasmi, na mimi nimeanza game rasmi na Jobless.
Ndio. Yeah.
Hata kama nimeachia kazi nyingi huko nyuma, lakini sikuwahi kuziachia kiukubwa na kiuserious nikiwa na maanisha. Lakini kuanzia Jobless na kuendelea, naendelea na mziki, naendelea na kuachia nyimbo. Kwa hiyo nadhani kwenye clip tunaweza tukapause au tukaacha kabisa kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo ni surprise nyingine. Kwa hiyo maana ni ngoma juu ya ngoma, tuishi na challenge, tuenjoy, kama ni kuenjoy, kama kufundisha maisha, kwa sababu napenda usemaji wa jamii. Kwa hiyo tutaishi. Kwa hiyo cha msingi nahitaji support yao, wasinichoke. Kuanzia Instagram, TikTok, tutoke twende na YouTube pia, tukasubscribe, tukaview, tukasikilize nyimbo, tukadownload, zikae kwenye mabajaji, kwenye malibrary, kwenye mabaa, kwenye maklabu zipigwe, kwenye media kama hivi ziendelee kupigwa ili Mgogo aweze kufika sehemu fulani, kwa sababu comment za kusema unajua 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 zitakuwa nyingi kwenye clip, lakini hazitokuwa na faida kama ukiweza kuingia YouTube ukagusa linki au ukaweza ukadownload nyimbo yangu ukaisikiliza au ukajishuti ukafanya challenge, inakuwa poa, kwa sababu inakuwa ni support kubwa kuliko kuniambia unajua mbona umeganda.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio maana nimetoa hiyo nyimbo ya Jobless kuongea vitu vingi, kwa sababu sometimes hata mashabiki nyinyi wenyewe mnakuwa mnaniumiza, kwa sababu unakuta naachia nyimbo, ukiangalia Jobless nimeachia jana mpaka leo nahisi sasa hivi imefika 1K au inakaribia 1K, lakini jana mpaka leo 1K inakaribia, lakini unakuta clip nikipandisha wanakuja labda views 23,000 30,000, umeona?
Yeah.
Lakini katika 30,000 views wakiama hata 5,000 wakaenda tu YouTube kwamba okay tuna love, tusi love tu clip moja kwamba anajua, twende na YouTube sasa tukasikilize nyimbo zake full, hata 5,000 ni wengi, tayari nyimbo inakuwa imesogea.
Yeah. Yeah.
Kwao nahitaji support yao kwa kweli, na mimi nimeanza safari, nawapenda sana na vingi ambavyo natamani kuvionyesha, na ndio maana natafuta nafasi niweze kuvionyesha.
Yeah.
Kwa na imani sio hivi tu, nikirelax zaidi nyimbo zangu zikafika street, basi kuna vingi ambavyo mtaviona, kwa sababu Mgogo sio mtu wa kuishiwa.
Ah, sawa sawa. So kuna shabiki hapa anasema omabla ina maana gani?
Na kwa ni hayo.
Omabla. Unatumiaga omabla, omabla.
Yeah, mabla hiyo ni baada ya kujiita Tupac San.
Anauliza
Kwa Tupac San na Tupac ni msemo wake, kama unakumbuka Makapeli, lazima utasikia Oma Black Oma Bla ina maana nyingi, hilo ni neno la swaga, lakini kuna Oma Black, yani wanangu weusi, alafu kuna Oma Blood, yani ile ni ile ile, ni kwamba ni kama swaga, unajua.
ya Tupac sana. Ah, sawa sawa.
Yeah.
Basi fresh sana Mgogo Classic kwa muda wako. Tupac San, si hatujaongelea kuhusu hiyo issue. Ndio maana nikasema yani tukikaa na Mgogo we can talk a lot of things. Vitu ni vingi sana vya kuongea. Yani kwa vitu tulivyoviongea naweza nikasema kama ni robo tatu au labda ni nusu, yani vitu ni vingi sana. Ila
Hata nusu bado havijafika kwa sababu kuna vingi bado hatujazungumzia Kisula wa Mbeya, bifu la mimi na yeye bado hajazungumzia ile issue ya Professor J kumwimbia ile mpaka kutibiwa hospitalini.
ndio maana nikasema
Bado yaani kuna issue nyingi. Kwa hiyo sometimes kwamba mimi pia nahisi naweza nikaa na safari ya huko Mbeya.
vitu ni vingi sana.
Kwa hiyo kama Mungu akijalia inshallah nikifika basi nitafika hapo ofisini kwenu, itakuwa poa zaidi.
Ah, basi fresh sana Mgogo, mashabiki zako wanakupenda sana.
Nawapenda pia, Mungu awabariki sana.
Na basi poa poa, tulikuwa na Mgogo Classic on air. Najua umemsikia mwana, umemsikiliza. So kama hivyo mwana anasema ameshaanza game ile rasmi, Jobless ipo YouTube, nenda kachekini, ngoma kali sana. Mwenyewe nimeisikiliza, ni bonge la ngoma, bonge la nyimbo. Ameelezea vitu vingi sana vinavyomhusu yeye mule. So ndo hivyo. So mashabiki ambao walikuwa mnanisumbua kuhusu Mgogo Classic, of course naamini at least mmemjua kwa undani wake. So mida hii hapa hii tunaenda kuwakaribisha wanetu wengine ambao wanakuja nao.